Hivi ndivyo jinsi utakavyoenda kuangalia usajili wa kampuni ya Pata Plus. Utaingia hapo, utabonyeza BRELA ORS. Ukishabonyeza BRELA ORS utasearch, alafu utakliki kwenye hiyo site ya kwanza kabisa ya BRELA, alafu utashuka chini, utabonyeza palipoandikwa free search, utasubiri, sawa. Hapa nataka nionyeshe ili kuonyesha uthibitisho kwamba Pata Plus imesajiliwa na inatambulika kabisa kwamba imesajiliwa. Kwa hiyo utaingia hapo hapo juu utaweka registration number. Registration number ndio ile namba ambayo nimewapatia kwenye cheti cha usajili pale, iko juu upande wa kulia juu. Kwa hiyo utaiweka, ambayo registration number ni naiandika hapo. Registration number ni 62, sawa, 62 72, sawa, 86. Hiyo ndio namba ya usajili, lakini jina ni Pata Plus, Pata Plus Market. Kwa hiyo hapo naandika Pata Plus, Pata Plus, Pata Plus Market. Kwa hiyo nataka nikuonyeshe ili uamini kwamba imesajiliwa na inatambulika kisheria kabisa. Sawa eh? Nikishaandika hapo Pata Plus Market, sawa, nashuka chini nabonyeza mahali palipoandikwa search. Hapo palipoandikwa search hapo panjano unabonyeza, nadhani unaona taarifa za usajili wa kampuni zinakuja kama hivyo unavyoona, location hiyo hapo hivyo, Mwanza, Ilemela, Nyakato, kila kitu, yani location kila kitu, sawa. Nadhani unaona. Kwa hiyo kwa wale ambao walikuwa na maswali, kwa wale ambao walikuwa waamini, sawa, unaweza ukaingia pia mwenyewe ukajionea, ukaingia kwenye website ya BRELA ukajionea usajili, sawa eh? Na status kama unavyoona iko registered kwamba imesajiliwa, sawa eh? Kwa hiyo kwa wale ambao walikuwa mnaniuliza, mnakuwa mna question, mnakuwa mna nani, amuamini kwamba na labda kuna wengine wanadhani kwamba cheti kimeeditiwa, hiyo hapo ndo.